Katika kilele cha siku ya Simba pale Benjamin Mkapa, wanasimba wanafanya vitu mbalimbali ikiwemo kutoa misaada katika vituo mbalimbali kusaidia watu ambao wana uhitaji, lakini pia ipo siku maalum ya wao kwenda kutembelea wale wachezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Lakini leo hii tupo naye hapa King Kibaden, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Karibu tuzungumze naye, moja ya wachezaji ambao wanashikilia rekodi kubwa zaidi ya kufunga hat-trick kwenye dabi ya Kariakoo, na mpaka leo hakuna ambaye ameivunja rekodi hiyo. Ni takriban miaka 40 sasa. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media. Karibu mzee wangu, shikamoo.
Marhaba bibie, karibu sana.
Asante, kwema.
Alhamdulillah, kwema bwana.
Unajionaje na hali?
Mimi niko mzima kabisa.
Kitu gani?
Nimefarijika kunitembelea kabisa tena.
Umefarijika mrefu.
Nimefarijika sana kabisa kabisa.
Kitu gani unamisi kwenye soka?
Nachomisi kwenye soka sipati muda wa kutosha kuwaona wale wanaocheza huo mpira wenyewe. Maana niko mbali siku hizi, niko Chanika. Kwa hiyo unaweza kucheza mpira hapa uwanja wa Taifa, mimi naona tabu kuja. Wakati mwingine utu uzima ushafika, macho kutizama kwenye kioo runinga pale naona tabu, nitatizama kidogo angalau nione kitu gani kinafanyika. Lakini nipo kwenye soka bado nafundisha.
Kwenye soka. Unafundisha hivi sasa. Vijana ambao uko nao unawaonaje talanta yao ya soka?
Vijana uliokuwa nao huko, vijana tena age zao wanaanzia 13, 14, 15 mpaka 18 wapo wanakuja kule. Lakini unajua mpira ni gharama. Wanashindwa, wanapata tabu kidogo. Maana wanapata tabu, anakuja viatu hana, anakuja wakati mwingine sijui nauli kakosa, wakati mwingine anakuja chakula hajapata. Kwa hiyo ni tabu kidogo, ila mimi ninachoomba wazazi wajaribu kuwatizama, kufuatilia wanao wanaopenda mpira, watoto wanaopenda mpira, basi wapewe msaada, wawasaidie.
Wapo kina King Kibaden Mputa wapya?
Wapo, lakini ndio nasema wanashindwa kufikia kwenye malengo yale yanayotakiwa, kwa sababu ya hayo anaweza kuja mtu hana kiatu. Sisi tulikuwa hatupati tabu hizo.
Unaishikilia rekodi bana muda mrefu, siri ni nini hasa mpaka sasa?
Hii rekodi utasema ni ngumu kwa hizi timu mbili, Simba na Yanga, kwa maana kila mmoja anakuwa makini sana katika mchezo ule. Sasa ukiweza kuwa mudu na ukapata hizo goli kama hiyo make walishafungwa, tuliwafunga goli 6 wakati mimi nacheza, lakini nyuma yake Simba walicheza tena na Yanga, Yanga akamfunga Simba goli 5.
Lakini hakuna hat-trick.
Hat-trick hakuna. Na hizo ndio nasema ni very rare kuzipata hizo. Ni very, yani ni kidogo, yani si wepesi. Ni mara chache inatokea tokea kupata goals kama hizo, hasa kwenye Simba na Yanga mkicheza nao pamoja.
Kwa hiyo pengine watu vijana sasa hivi wanahitaji kutengeneza hiyo rekodi na inashindikana. Unadhani ni kwa nini?
Sasa wanachokosea ni kwamba unajua ni sifa. Mimi sinapata sifa nilofanya rekodi ile. Sasa uninyang'anye tu hivi hivi inawezekana? Si lazima uje uniombe. Uje uniombe King bwana, hiyo rekodi yako umekaa miaka 40 sasa. Hebu niachie na mimi basi, nataka nikafanye. Basi mimi nikiridhia unaweza ukapata, lakini bila hivyo ni ngumu.
Ni lazima mtu aje kuombe ruhusa.
Kuniomba, si ndio binadamu? Unaninyang'anya kitu mimi nikupe tu hivi hivi.
Kuna kitu cha ziada pengine kipo atakapokuja kuzungumza na wewe.
Mimi nikisafisha tu nini ile nafsi yangu, nikisafisha bana, mwache bana apate. Lakini sasa ukijifanya wewe unaweza kama mimi, tutakwenda mpaka mimi niondoke. Nikishaondoka duniani huko nyuma akipata shauri yao.
Kwa wachezaji wa Simba, nani unamkaribisha pengine aje?
Si, nataka mwenyewe hata wageni wanaokuja si wataambiwa bana, kwenye timu mechi hizi mtu mmoja tu mpaka sasa hivi ndio aliofikia hapo tunaposema. Kwa hiyo na wao watatambua, ama sivyo watakwenda kimya kimya, basi utaisha hivyo, utafungana 1, 2, goli 3 mtu atafunga, lakini huyu kafunga 1, huyu 2, lakini sio mtu mmoja afunge goli.
Upande wa pili pia kuna yoyote ambaye unamkaribisha?
No, kokote kule mnasema akiwa akitaka kutambua bana, tunataka hiyo rekodi ulioweka na sisi, na mimi naomba, mimi nitamridhia tu kabisa tena.
Unamkaribisha. Hata Fisto angehitaji game.
Naambia yoyote, nilikuwa nasema tangu kina Mayele hawa walipokuwa wanafunga goli. Tena kuna wakati fulani sikumbuki, kuna mchezaji mmoja Simba alifunga goli 2.
Mayele Kwenye mechi ya Ngao dhidi ya Simba Sports alifunga goli 2 peke yake.
Peke yake kwa kuwafunga Simba ndio, lakini akufikia lile la tatu. Sasa mpaka waombe, wakiomba watapata, au mimi niridhie tu niseme angefikia pale, lakini si rahisi
Kumbe ile ilibaki kidogo angefikia bila ridhaa ungeshtuka sana.
tena, ningepata tabu sana. Max watu wangenisahau. Sasa hivi watu bado wananikumbuka kwenye hilo, na mimi hakuna mtu asitaka kukumbukwa.
Usajili umefanyika wa klabu ya Simba. Tunafahamu misimu miwili mfululizo wamekosa mataji takribani 6 ambayo waliyapigania. Robo finali misimu takribani 3 4 kwenye upande wa klabu bingwa. Umeuonaje usajili wa msimu huu wa Simba Sport?
Nitasema kama mshabiki, sio mtaalamu. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba walio tunavyosikia sikia hayo majina wamesajili watu, lakini watu wenyewe mpaka si wacheze. Sasa tuone kwenye kucheza. Sasa msiwe na haraka kutaka tuseme kwamba wamefanya vizuri, wamefanya vibaya. Wache wacheze mechi moja mbili, ndio tuanza tukaona ile performance inasemaje.
Wameshaanza kukipiga huko Uturuki kwenye pre-season.
Huko tumewaona sisi, hatujawaona. Mimi sijaiona.
Kwa kuna wazungu.
Mimi nachotaka wazungu wengine, wazungu nini bwana?
Wazungu nini?
Bandia pata rangi nyeupe, lakini sio kwamba rangi nyeupe ndio wanajua mpira. Hapana, mpira wapo watu weusi wanacheza mpira vizuri. Mimi nachotaka kusema ni kwamba hebu tuchukue subira, tuone waanze mechi moja mbili, alafu sasa tutasema wamepata kalasa, wamelamba galasa au wamechukua turufu.
Au wamechukua Uturuki. Vipi matumaini yako msimu huu?
Mimi nawategemea Simba wafanye vizuri. Mara nyingi tu nikiwa nawategemea Simba, lakini sijui wanakosea wapi. Sasa pale wanapokosea ingekuwa tunajua basi tungesema dawa ni kitu fulani, lakini wanavyoonyesha usajili wa msimu huu watashindana na wenzao, maana wenzao nao wanataja majina tunaonaona yanatokea pale kwamba kila mtu kachukua mwingine huku kachukua huku. Lakini mimi napiga kelele kwa wazawa.
Wachezaji wa Kibu Dennis, Boko, yes.
Wazawa wasikubali. Wazawa lakini kina Boko, kina Boko wakati mwingine age inaongezeka, lakini sasa wengine wapambane wachukue nafasi. Sasa hivi mpira ni ajira. Sasa unaachaje mtu anachukua milioni 20 kwa mwezi? Kina Kapombe, Shabalala, hawa wanangu mimi nasema bado wana uwezo wa kufanya kazi tena vizuri. Sasa tunawataka kina Kapombe wengine kama wale waongezeke, waje mgeni mmoja wawili, ikizidi sana watatu, lakini sio wageni 9, wageni 10. Kweli si sahihi, sio sahihi.
Sio sahihi. Kwa mtazamo wako ambavyo unaitazama Simba sasa ambayo inakuja, wageni wapo, wazawa wapo, unaona ushindani ukienda kuongezeka kwenye ligi yetu ya NBC msimu huu?
Ushindani utakuwepo, ushindani utakuwepo kwa sababu ninavyofuatilia sasa hivi naona majina ya kigeni kigeni mengi. Sasa wachezaji wakishafika 5 6 ni sawa na timu mzima. Kwa hiyo tutawamisi wachezaji wazawa ambao tumezoea kuwaona, watakosa hizo nafasi, labda wakacheze timu zingine, waende Mtibwa, waende nini hizo timu zingine wakacheze, ndio tuje tuwaone. Lakini tunataka tuwaone mtu kishacheza Simba na Yanga na timu ya taifa, pale ndio kipimo kizuri cha mtu. Ukiwa Simba na Yanga, ukitokea Simba na ukitokea Yanga, panakuwa na nani kidogo, pana msukumo,
Kwa sasa wale ambao wanatoka Simba, Yanga, wanaenda timu zingine, Mtibwa, kunakuwa kuna kitu
wanaongeza kule.
Kwa wapinzani vipi? Tunauona usajili wao?
Nimeuona wa Yanga, ndo nasema tuone sasa. Mimi nachotaka nione mechi moja mbili tu wakicheza. Maana unaweza kuchukua majina lakini sivyo walivyokuwa wakichezea kule ulikomtoa combination au pengine na
Lipi la kuambia sasa? Klabu ya Simba wanaelekea kwenye Simba Day, pengine tukakushuhudia ukawepo kuhudhuria tamasha hilo
wakinikaribisha wallahi nitafika.
kama leo ulivyokaribia.
Kama leo wamenikaribisha tena, nikwambia nimetokea Chanika mbio kuja kuitikia wito huku. Kwa hiyo tena si mimi ya ndio King Ahmed walinipigia bana, watu nakusubiri huku. Waliniambia jana kwamba watakuwa na shughuli hii, lakini hawakuniambia saa ngapi. Sasa leo waliponiambia nikaja.
Unaifurahiaje kazi ya Ahmed Ally kama msemaji ndani ya klabu ya Simba?
Tena unajua nasema Ahmed Ally alafu mchukue na nani huyu wa Yanga nani?
Ally Kamwe.
Ally Kamwe. Hao watu lazima wafanye, si ndio ajira yao? Kama hawajatufurahisha watu, sasa watapataje hizo pesa wanazozitaka? Kwa hiyo kwa hao kufanya ile ni wajibu wao, lazima watuvute.
Na wanawashawishi kweli kweli.
Kabisa. Tena nasikia ile maneno tena anasema mahodari usitaki kushindana nao, Kamwe na mwenzake nani Ahmed, usitaki kushindana nao.
Usitaki kushindana nao.
Huwawezi, maana wale washazoea ile kazi.
Nikushukuru sana
ndugu yangu, karibu sana. Karibu Chanika huko kwetu kwenye academy, uje utizame vitu gani ninavyofanya. Mkipata nafasi mje.
Uje kuwaona vijana wapya wakina King Kibaden.
Kabisa, karibu sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba King Kibadeni Mputa. Amezungumza mengi kuhusiana na usajili wa Simba, lakini kubwa zaidi ni ushindani kwenye ligi yetu ya NBC msimu ujao. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media.